Tano kwa kikosi chenu na ulipoona Yanga mna uwezo wa kufunga kwa kufunga bao tano?
Tutawafunga bao 6 machi ya marudio.
Eh?
Tutawafunga bao 6.
Yanga hii.
Wote atakuta nimewafunga miguu, nimewaweka makaburini. Ndio.
Yaani ya Pacome.
Wote atawalaza makaburini machi ya kufuatia.
Aziz Ki.
Wote Hamisa kammaliza.
Aziz Ki kamaliza.
Ndio. Penalti. Na Aziz Ki. Mimi sio mnamsifia Aziz Ki. Bwana ni mtu mdogo tu sana.
Aziz Ki.
Aziz Ki ni mtu tu wa sokoni anabeba tu mizigo tu kawaida.
Mchezaji gani ni hatari ambao umeona kikosi cha Yanga?
Mimi nampenda Pacome.
Pacome.
Njoo namuona.
Ukiwa Saboni.
Huyo njoo nakubali. Lakini Aziz Ki na Chama. Chama naye amekuwa beki.
Chama kaingia kambani leo.
Ana lolo. Si tayari.
Kubwa magoli ili kuweza kwenda kulainisha. Pacome ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa anakwenda kuwafungua, sababu Pacome alikuwa anaishi maeneo ambayo ni ya kuweza kukaa na mabeki watatu na kuweza kuwatoka na kuweza kutoa pasi ya mwisho. Yote kwa yote wamecheza mpira mzuri Dar es Salaam Young Africans. Wanasubiri hatua nyingine ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Mimi naamini kabisa Yanga watakapokuwa wana mipango yao thabiti, mipango mikakati ikawa vizuri, wanaweza kufanya vizuri na kufika mbali zaidi, kwa sababu tunaiona ni Yanga ambayo ina kikosi kikubwa. Maana kikosi kikubwa ni mchezaji anayetoka na anayoingia anakuofa kile kitu zaidi ya yule alotoka. Kwa hiyo ndio maana ya kikosi kipana, sio kikosi kipana kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wewe ukiingiza anaenda kukuofa huyu asilimia 30, huyu asilimia 70. Hiyo inakuwa sio sawa. Lakini ukimtoa mtu kama Mudathir Yahya, ukimuingiza mtu Duke Abuya, wote wanaenda kukuofa kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kwa squad wao kubwa ya wachezaji players waliokuwa wana kiwango kikubwa zaidi wanaweza kufika mbali. Mimi nawaona Yanga.
Dakika 68 za Clatous Chota Chama zimeonyesha kwa upande wako.
Of course mimi sina doubt yote kwa sababu ndio maisha yake Chama, nimeshamuona akiwa Simba. Kwa hiyo kuassist na kufunga ni bonge la mchezaji ambaye mimi najua kabisa ana muendelezo wa tournament za CAF. Kuaga hajawahi kufeli kwenye tournament za CAF. Anafanya vizuri na ni mchezaji ambaye ana faida kubwa toka atoke Simba. Amecheza mechi nyingi na kufunga magoli mengi na kuassist. Kwa hiyo mimi sishangai kile ambacho anakifanya Yanga, ni muendelezo. Kikubwa Yanga waendelee kumwamini na wasitegemee kwamba kila mechi Chama anaweza akacheza. Anaweza akatokea pia benchi. Yote ni kumwachia Gamondi, yeye ndo ameshika kisu. Nani aingie na nani atokee benchi. Kwa hiyo yote kwa yote wanatakiwa wawe na uvumilivu. Nimekaa kwenye benchi la mashabiki wa Yanga, wengi walikuwa wanamlaumu kocha kumuingiza Mwamnyeto, lakini nikawa nahisi kwamba wale wengi wao ni Yanga yangu, wengine ni Simba yangu, hawajui mpira. Kwa hiyo hawajui approach ya kocha aloingia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawa ma Vitalo walikuwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo kocha alitaka kwenda ili kwenda kuwapunguza energy yao, kuingiza watu ambao wanaujua mpira na kuweza kufunga kipindi cha pili. Na haya ndio yaliyotokea. Idadi kubwa magoli Yanga wameweza kujitengenezea na wametanguliza mguu mmoja kuingia raundi ya pili.
Upana wa kikosi cha Yanga itaendelea kuwa ni adhabu kwa timu pinzani.
Of course, kwa sababu tunapozungumzia kikosi kipana, mfano mzuri umeuona kwenye mechi labda ya watani. Kikosi kipana ambacho kilionyesha ukubwa wake na wachezaji wa Simba walienda kupania mechi, tulicheza mpira mzuri pande zote mbili. Kwenye mechi za ligi, hata kwenye hii klabu bingwa, kwenye hii hatua ya awali, Yanga ataendelea kufanya makubwa sana. Na mimi nafikiria hata malengo ya klabu wamefika, wamesema kwamba wanaenda mpaka makundi. Mimi naona Yanga mbali kwa sababu tulishaanza kuona kwenye shirikisho management waliweka malengo ya kufika makundi, lakini Yanga walifika finali. Kwa hiyo sio kesi au sio dhambi kuweka malengo yakafikiwa na kupitwa. Kwa hiyo ni kutokana na malengo na mikakati ambayo mimi naamini uongozi wa Yanga huwa hawahitaji kuwapa pressure wachezaji wao. Yote kwa yote waendelee kusupport mashabiki, waendelee kusupport timu yao. Mimi naamini wana timu nzuri.
Ndio kitu kinachofanyika. Kwa hiyo nitakuwa kwenye majukumu mengine ya kujenga taifa. Asante sana.
Wana Yanga tumewaona wameanza kukata tiketi yao vizuri zaidi katika michezo ya CAF. Na tuambie maono yako kwamba huko mbele wataweza kufika hatua ya nusu fainali ama robo fainali au penginevyo kuchukua kombe kabisa.
Naomba nikuulize swali ndugu mtangazaji, una wasiwasi na hii Yanga? Hauna wasiwasi? Una uhakika kwamba inakwenda nusu fainali? Haujajua, hauna wasiwasi na Yanga, lakini haujui kama inaenda. Kaka, mbona unakuwa kinyonga? Mbona unakuwa kama sunduka? Ngoja niulize tena swali, una wasiwasi na Yanga inaenda nusu fainali? Basi yani, acha aibu kaka, acha aibu. Hii Yanga inaenda nusu fainali. Okay, wewe kwa kuiangalia namna hivi hii Yanga, nani anakwenda kutuzuia? Unaamua kuninyang'anya maiki yako?
Hii ni Yanga bro.
Mbona mwenyewe hajiamini huyu?
Hii Yanga.
Wewe sio wenye Yanga yenu nishakwambia. Wewe unaweza
Kumbuka siku ya Mwananchi tulikosa timu ya kucheza nayo, sababu kila unayemwalika aje kucheza sio kweli. Kwa hiyo wanagoma hata wanaokutana na sisi sasa hivi watu wanajipanga. Huwezi kuja kucheza na hii Yanga ukaja na maneno ya hovyo au ukaja na timu ya hovyo ukategemea utapata chochote. Yawezekana tukafika nusu fainali tusichukue kombe, lakini lazima tutaweka statement kwenye Champions League kwamba Tanzania kuna timu kubwa inayoweza kufanya vikubwa, kwa sababu miaka ambayo tuliwaachia wenzetu wao wanaenda wakajichagulia kuitwa robo. Sawa. Sasa sisi hatutaki kuendeleza ile rekodi kwa taifa, tunachafua historia ya taifa kwamba timu za Tanzania zinaisha robo fainali. Tunakwenda mpaka fainali, hakuna wa kutuzuia. Mwaka jana tumedhulumiwa, ile machungu tumelia sana. Yanga hii ukiidhulumu tukutane.
Hii bado ni
Pia tumeangalia kuna baadhi ya mashabiki leo ameweza kuscore katika mechi ya leo ya CAF.
huu ndio muda kwamba Simba tumwambia screenshot,
Tuambie, unawaambia nini?
Kwanza ni mashabiki wa timu gani?
Kuna timu mbalimbali, Simba.
Sasa wakishakuwa Simba, bro, wewe ulishaachana na mwanamke ex wako unamzungumziaje? Yule demu mieyusho bwana, yule demu hamna kitu, yule demu. Lazima utapiga kauli. Kwani wana mchezaji kama Chama sasa hivi? Sisi tulijua kabisa wanajenga timu na kuwaachia Chama itakuwa ni hatari, ndio maana tukamnyofoa. Mpya wa nini? Wamesajili mara ngapi?
Majirani
Na wamemtoa
Kaka, wewe kuwa na amani. Sisi tunataka
Wiki nzima hapa wameongea shombo ya kutosha, yaani magoli 4 ni adhabu ndogo. Nadhani kwenye mchezo wetu wa nyumbani, kubwa kama mwenyeji anapaswa kuadhibiwa zaidi ya chuma 7, kwa sababu Yanga kushinda goli 4 sio story. Amefungwa Azam FC 4, amefungwa Simba goli zaidi ya 4. Sasa huyu Mbeya City wa Burundi anashindwa kufungwa hata goli 7 mpaka goli 8, kwa sababu ukiwaangalia uwanjani ni kama Mbeya City wa Burundi. Nadhani mechi inayokuja wachezaji wetu wana deni, kwa sababu si bado tujaridhika. Yule msemaji wao ametamba sana, kamwambia tamba pande zako, pande zetu wa utambi. Ile ni chuma ndogo sana, ni dozi ndogo sana. Nadhani wiki ijayo ndio mtaona dozi ambayo.